Okay, naitwa Emmy. Emma the Boy ni mwanaume wangu ambao naishi naye hapa. Mi nilikuwa nimesafiri kama 2 weeks. Kuanzia Idi ile nilikuwa nimesafiri nimeenda nyumbani kwetu. So nikawa nimerudi Jumatatu. Jumatatu kurudi nikampigia simu Emma ili nimjulishe kwamba nimefika aniletee funguo. Lakini hakupokea simu Jumatatu hiyo. Baada ya hapo nikatoka nikaenda ofisini kwao. Kufika nikaambiwa hiyo Jumatatu hakuingia ofisini kabisa. Nikamuulizia sehemu mbili tatu ambazo najua anaweza kuwepo, lakini nilikosa. So nilichokifanya nikarudi nyumbani, nikatafuta fundi akatoa kitasa cha mlango akaweka kingine, nikaingia ndani nikapumzika. Jumanne palivyokucha nikamtafuta kwenye mida ya saa 5 hivi, nikampigia simu kama mara mbili, hajapokea. Nikaendelea kupiga tena, simu ikawa imezimwa. Simu ilivyozimwa mpaka leo hii hajulikani alipo. Simu yake haipatikani, tumeuliza sehemu nyingi. Taarifa nilitoa polisi jana Oysterbay. Wakaniambia hicho ni kituo cha kwanza nimetoa taarifa, natakiwa nitoe taarifa katika vituo vyote. Nikimaliza niende hospitali zote. Nikimaliza ndo nitoe taarifa polisi kwamba nimemaliza vituo vyote vya polisi na hospitali zote, nimemkosa huyo mtu. Hiyo ndo taarifa alioniambia. So baada ya kufika nyumbani, bosi wake akanipigia simu akaniuliza, Emmy, wamekwambiaje? Nikamuelezea, akasema sawa, pumzika, kesho utajua cha kufanya. Kesho yake ambapo ndo leo akanipigia simu, kuna taarifa yoyote? Nikamwambia hapana. Akasema tunafanyaje? Nikamwambia bora tu tutoe taarifa kwenye vituo mbalimbali, tuposti, inaweza labda ikasaidia watu kusikia taarifa, labda kama wamemwona sehemu, hata kama kalazwa hospitali lakini hana simu, hajielewi, lakini unaweza kaa kuna pembeni mgonjwa mwenzake labda ameona ile taarifa kwenye simu au kwenye TV, akajua akapata cha kutusaidia. Nilichokuwa naomba wasanii, maproducer wenzie, vituo vyote vya habari mnisaidie kumtafuta Emma, kwa sababu ni siku ya 5 sasa, siwezi kula, silali, nateseka mimi mwenyewe kumtafuta. Yaani kwa naomba msaada wenu.